Lakini nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kwenye jiji letu la Dar es Salaam tunaomba utusimamie hasa kwenye swala zima la miundombinu ya barabara. Ndio jambo kubwa sana ambalo limekuwa changamoto kwetu sisi madiwani, hasa huko kwenye makata yetu tunayotoka. Lakini swala la mashule na maji na vitu vingine, kwa kweli tunaishukuru serikali, tunamshukuru mkurugenzi wetu na meya, wamesimamia kikamilifu. Lakini kubwa zaidi ni barabara, ndio kilio chetu ambacho kinatuumiza sisi kama madiwani. Tunaomba utusaidie hilo.
Katika mazungumzo yako umezungumzia swala la ulinzi na usalama, na umetuomba na kutusisitiza tuweze kushirikiana na vyombo mbalimbali kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika katika maeneo yetu. Hivi karibuni tulikuwa na ugeni wa IGP katika kata ya Ilala, viwanja vya Lamada. Moja ya jambo ambalo tuliwasilisha sisi kama madiwani kwamba hakuna eneo linaloonyesha sisi madiwani kisheria tunashiriki katika ulinzi na usalama. Wenzetu wenye viti wa serikali za mitaa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika mitaa yetu, na sisi tulitamani sana madiwani kuwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika kata zetu, na hili jambo litatusaidia sana kwa kushirikiana na wenye viti wetu, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kuhakikisha tunaweka haya mambo sawa. Lakini tulipofuatilizia tukaambiwa kuna baadhi ya kanuni na sheria zinatutoa sisi madiwani katika maeneo hayo. Sisi ni wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata yetu. Hakuna maendeleo mkuu wa wilaya kama hakuna ulinzi na usalama katika kata zetu.
Kukamilisha miradi mbalimbali iliyomo katika jiji letu. Nataarifiwa kwamba wakati mwingine upo uzembe wa fedha kuja au kwenda kwenye kata, alafu kaa iwe hela ya mfuko wa jimbo, iwe hela yote, lakini kunakuwa na mivutano isiyokuwa na tija na utekelezaji wake unachelewa. Naomba hilo tuliache. Wananchi wetu wanahitaji huduma, wanahitaji kuona utekelezaji wa miradi hiyo. Tofauti zetu au mivutano au mitazamo mbalimbali haiwasaidii sana wananchi wetu. Wanachotaka wao ni kuona wanahudumiwa na miradi ile inatekelezwa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi alafu ukaja ukasema unajua tulikuwa tunalumbana. Msamiati huo utakuwa msamiati kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nimekuja, watendaji, hakikisheni hilo mnaliondoa kama lipo. Lisiishie kwenye watendaji, labda imepelekwa hela kwenye kata, lakini pia hata katika halmashauri yenyewe lazima madiwani, kamati ya fedha ijue fedha zinazoingia, sio wanakuja kukaa baada ya muda fulani, mbona nyie mna hela fulani imekaa tu haifanyi kazi. Hiyo ni aibu. Mpeane taarifa za mara kwa mara, na madiwani kwa kamati zenu timizeni wajibu wenu bila kuogopa.